Godbless Lema, Tundu Lissu, kuna haja ya kurudi? Wamechelewa. Walitakiwa warudi Samia alipoingia Ikulu. Walitakiwa warudi tarehe 19 Machi 2021 Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia Ikulu. Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kubwa kumwomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu arejee nyumbani. Na nichukue nafasi hii kumwomba mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, Mheshimiwa Godbless Lema arudi nyumbani. Na kama kuna wengine ambao wako nje ya nchi kwa maana hiyo ya Lissu au ya Lema, Tanzania ya leo na ijayo chini ya uongozi mahiri, uongozi wa upendo, uongozi wa amani wa Rais Comrade Dr. Samia Suluhu Hassan, ni Tanzania ya amani, ni Tanzania ya upendo, ni Tanzania yenye future nzuri kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Godbless Lema, nachukua nafasi hii kwa maana ya swali lako kuwaomba na kuwasihi na kuwashauri warejee Tanzania. Tanzania chini ya Daktari Comrade Samia Suluhu Hassan ni Tanzania ya amani, Tanzania ya maendeleo, Tanzania ya reconciliation, Tanzania ya resilience, Tanzania ya rebuilding, Tanzania ya reforms. Hiyo ndio Tanzania tulionayo ya R4. Na kwa hiyo waje tujenge nchi, waje tukae chini tuzungumze. Tunawahitaji Lissu na Lema na wengine, ni wananchi, ni wetu, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, wana familia zao hapa, wana kila kitu, au sio? Ni watu ambao tunawahitaji kwenye siasa zetu. Waje tukutane majukwaani, tukutane maofisini, tukutane kwenye vikombe vya kahawa. Kwa sababu nikueleze mwandishi wa habari kwa kumalizia, tunakwenda kwenye Tanzania, tunapoongea reconciliation, resilience, rebuilding na reforms, ni ile aliyoiongea Baba Askofu Bagonza. Baba Askofu Bagonza, unamjua? Bagonza umjui wewe?
Namjua.
Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Diocese ya Karagwe, ina mtu anaitwa Dr. Bagonza. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022 akiwa Iringa, kama sikosei, kama nitakosea mjue utanisamehe. Alisemaje? Alisema hivi, anapenda kuiona Tanzania ambapo kamanda wa polisi wa mkoa atakwenda kwenye komunio au kipaimara, si ndio, cha mtoto wa mpinzani, akacheza mziki, akala kuku, akala wali, akala pilau na akarudi bila kuulizwa. Anataka kuiona Tanzania ambayo mkuu wa wilaya akienda kwenye ubarikio wa mtoto, au sio, wa mtu wa upinzani, au sio, awe na amani na arudi akiwa hivyo. Sasa hii ndio Tanzania tuliopo, ndio hii tulio nayo leo. Leo hawezi kuondoka mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au RPC leo akaenda kwenye ubarikio wa mtoto wa Freeman Mbowe au wa John Mnyika au wa Hashim Rungwe au wa Hamad Rashid Mohamed, akala ubwabwa, akala pilau, akacheza na muziki na akamulikwa na kamera na akarudi kuulizwa na mtu, wewe mkuu wa mkoa ulienda kwa Mbowe kutafuta nini? Hiyo imekuwa ni history, it's gone, au sio? Sasa ipo kuna atakayemuuliza RPC ulitafuta nini kwa Mnyika au kwa Halima Mdee? Yamekwisha hayo. Sasa ndizo siasa hizo ambazo tunazo, ambazo namuomba basi ndugu yangu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nampenda yule Matata Lissu, si ndio? Kila kitu ushafahamu. Na Mheshimiwa Lema warudi, waje nchini. Tanzania iko salama, Tanzania ina amani. Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pale, serikali nzima iko pale, Chama cha Mapinduzi kiko pale, vyama vya upinzani vyote sasa viko pale, viko safi, viko tayari kwa mikutano, viko tayari kwa maendeleo, nchi inakwenda vizuri. Lema, Lissu, karibu Tanzania. Nimechukua nafasi kwa heshima kubwa na taadhima kubwa kuwaomba warejee Tanzania. Na nipelekee ujumbe huo mwandishi wa habari na waandishi wa habari wenzako kwamba Dr. Mchunguzi leo rasmi Kwa utiifu na heshima amemuomba Lissu na Lema na wengine ambao wako kwa maana hiyo warejee Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan yupo, rais wetu, ana nia njema, anaiendeleza nchi, waje tujenge taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.